Baadhi ya wafanyabiashara wanaanzisha biashara bila kufuata taratibu zinazokubalika. Moja kati ya hizo taratibu ni kuhakikisha kuwa unatambua fursa ya kuanzisha biashara uliochagua. Video hii nitaeleza jinsi ya kutambua fursa ya kuanzisha duka la viatu. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa jambo la muhimu ni kujaribu kutambua fursa za kuanzisha biashara. Utatambua fursa za kuanzisha biashara kwa kutafakari ufumbuzi wa changamoto ambazo zinawakabili wafanyabiashara katika eneo ambalo umelichagua. Sasa hebu tuangalie fursa tano za kuanzisha biashara ya duka la viatu. Kama unataka kuanzisha biashara ya duka la viatu, ni muhimu kutambua ufumbuzi wa changamoto zinazowakabili wateja wa biashara ya viatu. Sasa kwa kipindi hiki nitaelezea hizo fursa tano kama zifuatazo. Namba moja ni kuanzisha duka la viatu sehemu ambayo hakuna duka la viatu. Iwapo eneo linalohusika hakuna kabisa duka la viatu, hii ni fursa kwako kuanzisha duka la viatu ambalo litahudumia wateja wa hiyo sehemu. Mbili ni kuanzisha duka la viatu kuziba uhaba wa maduka ya viatu katika eneo unaloliangalia. Iwapo eneo linalohusika kuna upungufu wa maduka ya viatu, ni fursa kwako kuanzisha duka la viatu kuziba upungufu uliojitokeza. Siku zote mfanyabiashara hukabiliwa na ushindani. Usikubali uwe wa mwisho kwenye ushindani wa biashara. Kama unataka mafanikio, tangaza biashara yako na Tan Business Channel Online Television. Tatu ni kuanzisha duka la viatu lenye aina nyingi za viatu. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la maduka ya viatu ambayo hayana aina nyingi za viatu, hii sasa inakuwa ni fursa kwako ya wewe kuanzisha duka ambalo litakuwa na aina mbalimbali za viatu zinazokidhi matakwa ya wateja. Nne ni kuanzisha duka la viatu ambalo litakuwa na mvuto kwa wateja. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la maduka bora ya viatu au maduka yenye kuuza bidhaa bora za viatu, hii kwako inakuwa ni fursa ya kuanzisha duka ambalo litakuwa nadhifu, lakini hata bidhaa zake zitakuwa zinavutia wateja. Namba tano ni kuanzisha duka la viatu ambalo lenye bei nafuu. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la bei za viatu ambazo ziko juu kuliko uwezo wa wateja, hii ni fursa kwako kuanzisha duka la viatu lenye bei ambazo ni nafuu kwa wateja. Usipange bei ambazo ziko juu na hivyo kuwakimbiza wateja, lakini pia usipange bei ambazo ziko chini ambazo zinaweza zikasababisha biashara kupata hasara. Tumefika mwisho wa video yetu inayoeleza jinsi ya kutambua fursa za kuanzisha biashara ya duka la viatu. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.